Kitu cha kwanza ningemshauri mwanamke apumzike nyumbani, asitoke ela kwenda kumwona daktari ama tabibu. Ndio itakao kumfanya atoke pale nyumbani, inaitwa bed rest. Halafu pale kwa daktari atapewa dawa za kuzuia. La pili, anakupa dawa za kukutia usingizi, hazina madhara kwa mimba. Atakupa dawa zinaitwa tranquilizer, inaku tranquilize, yani anakupumzisha. Hazikutii usingizi kama ile hali yani walala deeply.
Ile we deep sleep, eh.
Wapumzika wewe mwenyewe wajihisi nageuka, unlegea. Sasa na ile damu hupungua na yale maumivu pia. Kisha atakupa na dawa za maumivu ambao za kuondosha ile tumbo la kuuma na kiuno pia cha kuuma. Huenda pengine akakudunga sindano ili uzidi kupumzika. Naam. Kitu muhimu hapa, atakupa akisha kukupa dawa kupumzika, halafu anakufanyia scan. Utafanyiwa scan, ni muhimu, ili hii inamuongoza yule anayekutibu kuona mimba yako ina wiki ngapi na kitu chenyewe bado kiko hai ama kimekufa.